Kukabili ufisadi EACC inasema haijapokea malalamiko au taarifa yoyote kuhusu madai ya wabunge kula rushwa kutoka magavana au maafisa wa serikali. Kwa hivyo haijaanza uchunguzi wowote kuhusu suala hilo. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kuwashutumu wabunge kwa kupokea hongo kutoka kwa magavana na maafisa wengine wakuu, EACC inasema haijapokea malalamishi yoyote kuhusu swala hilo na kwa hivyo hakuna uchunguzi ambao umeanzishwa.
Of course, we've had His Excellency the President express that, and I'm sure he has information, credible information which is actionable. If we get that information, of course we will investigate and take the appropriate action. But as of now, that information is not with us.
Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mohamud amethibitisha kuwa kuna uchunguzi unaoendelea ukiwalenga wabunge waliohusika na ufisadi wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF.
Yes, we are investigating some members of parliament, not on receiving bribes within the parliament or to do with the committees, to do with constituency development fund projects. But we are not investigating as of now any bribery within the parliament.
Bila kutaja majina yoyote, Mohamud alisema kesi 4 kati ya hizo zinahusisha magavana wa sasa na wa zamani, makatibu wakuu wawili wa zamani, wakurugenzi wakuu na wabunge kuhusiana na tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma miongoni mwa mambo mengine.
Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations.
Mohamud anasema mwaka huu tume imefanikiwa kurejesha mali 12 zenye thamani ya takriban milioni 600 na zaidi ya milioni 101.5 pesa taslim.
From the beginning of this year, the Commission has recovered 12 properties which were corruptly acquired, estimated at 600 million and over 105 million in cash. Further, the Commission has disrupted possible loss of Kenya shilling 7.2 billion through proactive investigations.
Chichi Josephine, TV47, Nairobi.